Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya kilimo cha Dragon, karibu tuone baada ya kufanya pruning miezi kadhaa iliyopita. Nadhani video zipo kwenye chaneli yetu hapo, ukiingia utapata video zote za ambazo tuli kabla ya pruning na baada ya pruning, unaweza kuona na kujifunza zaidi. Lakini kwa leo tunataka tuangalie kwamba kipindi hiki ni kipindi ambacho dragon zinafunga msimu, msimu wake unakoma na tunaingia msimu sasa ambao dragon zinaanza kuchipua kwa ajili ya kuandaa msimu mwingine wa matunda ambao mara nyingi unaanza kuelekea mwezi wa 9, wa 10 na kuendelea. Hapo ndo tunaanza kupata msimu mwingine. Kwa hiyo kipindi hiki tunasema ni kipindi kizuri ambacho mkulima wa dragon uweze uongeze samadi katika mazao yako, lakini pia ni vizuri ukafanya pruning kwa maana ya kwamba ni kipindi kizuri ambacho unaweza ukachagua matawi, ni aina ipi ya matawi unayotaka na kwa kiasi gani ni kipindi hiki, ili usiubebeshe mzigo mkubwa matunda yako usiyabebeshe mzigo mkubwa ambao utakuwa hauna kazi. Ni vizuri basi ukawachagua matawi kwa kipindi hiki. Hiki ni kipindi kizuri, utachagua matawi unayoyataka na utaacha yakue vizuri. Hapa kwangu mimi nimepata changamoto kwa kipindi hiki, bado niko nafanya utafiti kwamba nitaiondoaje. Changamoto kubwa niliyopata ni ya konokono. Konokono wamekuwa wengi na wanakula sana. Unaona kama hivi wanakata wanakula hivi, hasa zile nchi ambazo ni bado ni changa wanakula sana. Lakini zikishafikia kimo hiki huwa hawawezi kula tena, lakini vile ambavyo ndo vinatoka vidogo kabisa ndo vinachomoza kama hivi kiki hapa hiki, nadhani kamera yangu inaonyesha vizuri. Kuna hiki, kuna hiki, unaona huku juu kimeshang'atwa tayari, vimeshang'atwa. Kuna hiki hapa, lakini kuna hivi hapa vikitoka vingi huwa wanakula vikiwa viteta, na nimeona katika uchunguzi wa awali wanakula sana nyakati za usiku. Kwa hiyo na niko naangalia labda dawa gani ambayo organic inaweza ikafanya kazi, ingawa kuna mtu amenijulisha kwamba ukilitumia dawa yoyote ile ukachanganya na chumvi, organic dawa yoyote ile pesticide, organic pesticide uchanganye na chumvi, konokono anaweza kafa, kwa sababu konokono yeye manake ni ana fati nyingi. Kwa hiyo ukiweka chumvi na hisi kama na sabuni katika chemical reaction inaweza kafanya kazi. Sasa sina uhakika wa asilimia za kuiondoa kwamba je, inaweza kaondoa konokono kwa asilimia kubwa, uhakika huo sina. Kwa hiyo kama mtu unafahamu dawa yoyote ya konokono ambayo ni organic pesticide, uta drop kwenye comment hapo jina ili tuweze kuifanyia utafiti tupate kujua. Lakini kama kuna mtu unajua hiyo ya dukani pia, we drop jina hapo ili naye mwenyewe ambaye ataona uvivu kutengeneza hiyo organic anaweza katumia hiyo ya dukani ili aweze kusolve tatizo lake. Kwa hiyo shida kubwa imekuwa ni hao konokono ambao ni wadogo wadogo wanazaliana, kukianza kuwa alfajiri wanatembea wanaingia kwenye maficho humu hawaonekani tena, lakini ikishakuwa usiku utawaona wanatembea tembea, wanakuwa wanakula, ni vidogo vidogo vinakuwa vingi sana, nadhani kwa baadaye wanakuwa. Sasa hili ni eneo ambalo tulifanya pruning, na tulipofanya pruning lilikuwa linaonekana vizuri sana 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 sana, lakini sasa hivi unaona limeshaanza kushona tena, linashona kweli kweli. Kama kawaida msimu unapoisha lazima dragon zinakuwa vidogo vidogo kama hivi hivi ndio vinaishia, ingawa sio vidogo sana, lakini ndo kama hivi hivi vinaishia vya mwisho mwisho. Lakini nadhani makubwa mara nyingi haya hizi white zenyewe zinapoishia zinakuwa bado zinakuwa kubwa vile vile, zina maintain size ukifananisha na nyeupe hii na nyekundu. Hii ni white, unaona ilivyo maintain unene wake. Kwa hiyo hizi ni za mwisho mwisho ambazo tuko mwishoni. Kwa hiyo lengo langu leo nitaka nionyeshe kwamba pamoja na kwamba umefanya pruning, lakini bado zao la dragon kwa sababu lina spidi ya kuchipua bado litakuwa linatoa matawi mengi sana kama unavyoona hapa. Nadhani kamera yangu inaonyesha vizuri. Tunaona kwamba tulibakiza tawi hili, lakini tawi hili unaona lina tawi moja mbili. Haya, ukiangalia tawi kama hili unaona lina matawi kibao 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Unaona matawi 14 katika tawi moja ambalo tulibakiza. Hii pia inaashiria kwamba tawi lako uliloliacha lilikuwa na afya, lakini pia chakula kutoka ardhini kiko cha kutosha.
Lakini kwa sababu sasa tunakwenda kuandaa matawi mengine kwa ajili ya msimu ujao wa matunda, hichi ndio kipindi kizuri cha kuweka samadi, ambapo ni kuanzia huu mwezi wa tano, wa sita, wa saba. Hapo inakuwa ni msimu mzuri. Unapokwenda wa nane na wa tisa, tunasema hapo ni kipindi ambacho samadi sasa iwe ardhini, ifanye kuoza ili iweze kutumiwa na mmea vizuri. Kwa mmea utakapokwenda mwezi wa tisa, zinapoanza mvua za vuli mpaka wa 10, utakwenda kuanza kupata matunda sasa yanayokuwa na sifa nzuri kabisa, ambayo atakuwa na uzito mzuri, lakini pia atakuwa na unene wa kutosha. Kwa hiyo unaona eneo letu ambalo tulifanya pruning hapa palikuwa na papai limeshamaliza muda wake na lenyewe tumelikata, tumeliondoa. Lakini ukiangalia hapa ambapo ndo tulianza kufanya pruning, unaona sasa yalivyoshona, yameshona kweli kweli eh. Na madhara ya konokono bado yanaonekana. Unaona mmea kama huu hapa, unaona ulivyo na hivi virangi rangi hivi, unaweka kama mabaka mabaka meupe. Unaona kama hii hapa imeliwa leo, hii hapa inaonekana kabisa imeliwa leo hii, maana ni usiku wa kuamkia leo, inaonekana kabisa mbichi, bado haijakauka. Kwa hiyo hayo ndio matokeo ya konokono. Kwa hiyo baada ya kufanya pruning, huo msimu ukishaisha wa matunda, utakapokuwa unakuja msimu mwingine, dragon lazima zitatoa matawi ya kutosha. Sasa kuna namna mbili. Kuna mwingine anaweza kayaacha, lakini kuna mwingine anaweza kayapunguza. Lakini ukitaka kupata ubora zaidi wa matunda na mbegu bora, lazima upunguze matawi yawe katika idadi ambayo itakuwa ni nzuri na pia inaweza ikukupa matokeo mazuri kuliko kuacha matawi mengi ambayo sasa hayana kazi yoyote ama yanaweza kuleta msongamano mkubwa na kupelekea matunda kuwa na ni dhaifu. Lakini pia matawi mengi na yenyewe huwa yanasababisha kwamba matawi haya yanakuwa dhaifu, hayawi na afya njema, yani kwa maana ya kwamba hayawi manene kwa sababu yako mengi, yana nyang'anyana chakula, lakini pia hewa haipiti ya kutosha. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta majani yako au matawi yako yanakuwa membamba. Kwa hiyo tukija kutoa mbegu vinatoka vimbegu vyembamba, tofauti na ukiwa umepruni, utaona tawi kama hili ni tawi lililoshiba kabisa ambalo ni linaonekana kabisa lina uzito wa kutosha, na hata likitoa matawi yake utaona matawi yake na yenyewe yanakuwa na afya. Kwa hiyo kwa kuwa yameshakuwa mengi sasa, ina maana inafikia wakati unaondoa. Kumbuka tulisema wakati wa kuondoa matawi hapa mimi nina nguzo ya katikati na nguzo ya pembeni na ya pembeni. Kwa hiyo nitahakikisha nguzo za pembeni kuanzia hapa kwenye nguzo ya pembeni kuja huku, sitaruhusu tawi lolote. Tawi litakaloruhusiwa ni hili la kutokea hapa katikati kuja huku, na kwenyewe hapa katikati nitahesabu. Kwa nini naacha hapa? Tukikumbushana kwamba lazima uache hapa kwa sababu hapa ndio panabeba uzito wa matunda yote. Zakuja matawi yatabembea huku, lakini uzito wake wote unabebwa kutokea hapa, kwa sababu hili ndio eneo ambalo lina nguzo na uimara kabisa wa linaweza kubeba uzito mkubwa tofauti na huku. Kwa hiyo yakibembea huku mengi unaweza ukashindwa kubalance. Ukikosea kubalance uzito wa huku na wa kule, utajikuta kwamba nguzo zako zinalalia upande mmoja. Isitoshe iwe ni nguzo ambazo kama hizi ambazo nimenunua sina uhakika nazo, tofauti na ambazo nikitengeneza mimi mwenyewe. Kwa hiyo unajikuta kwamba utakuja kusababisha madhara makubwa. Ndio maana tunasema matawi uyaache hapa, yakitoka hapa yanakuja yanadondoka huku. Kwa mfano ukiyaona hai hili hapa ambalo lina matunda, unaona lilikotokea, limetokea hapa, limekuja kudondoka huku. Lakini pia hapa kuna hili limetokea huku, limedondoka huku. Kwa hivyo hivyo kote utafanya hivyo, utaacha matawi hapo yatakuja kudondokea huku, na utakuwa unafanya pia hesabu za matawi yako, ukasema labda kwenye kila tawi naacha matawi mawili machanga ambayo ndio yanatoka. Labda kwenye tawi moja naacha matawi matatu, kwenye tawi moja naacha matawi manne, lakini uhakikishe kwamba yale matawi yamekaa vizuri na yanaachiana hewa ya kutosha. Hilo ni jambo jema pia. Kwa hiyo kwa kipindi kizuri pia cha kupanda dragon, ingawa dragon inakubali nyakati zote, unaweza ukapanda msimu wowote ule, lakini msimu huu unakuwa ni mzuri zaidi kwa sababu unakuwa umekuondolea bajeti ya maji na muda, bajeti ya maji na muda wa kumwagilia inakuwa imekupunguzia. Kwa hiyo unakuwa kwenye hesabu zako ukipanda msimu huu unakuwa huna bajeti za maji, Unakuwa una bajeti ya muda wa kwenda kumwagilia, basi wewe itakuwa ni kutembelea tu, utakuwa unafanya kazi ya kutembelea shamba lako kuangalia linaendeleaje na mazao yanaendeleaje, labda na kufanya pruning kwa yale matawi ambayo yanaanza kutoka mapema tofauti na yale matawi unayoyataka. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ni kizuri zaidi kwenye kupanda, na tunashauri wateja wapande kipindi hiki, lakini hatuwezi kukuzuia mteja kupanda msimu wowote ule kama umejipanga, hasa kwenye masuala ya maji na muda pia wa kumwagilia ambapo utatakiwa kuwa nao. Basi niwashukuru kwa kuendelea kufuatilia chaneli yetu na kulike na kushare. Tumefanya mabadiliko kidogo katika huduma zetu. Mwanzo tulikuwa na group la WhatsApp ambalo tulikuwa tunatoa huduma bure, lakini group hilo kwa sasa kujiunga ni shilingi 15,000 za Kitanzania. Utaunganishwa kwenye grupu hilo, utakuwa unaendelea kupata mafunzo yanayoendelea kwenye hilo grupu kwenye kila awamu. Kuanzia huu mwezi wa tano, kwenye kila wiki itakuwa inaruka video moja ya kufundisha ambayo mafunzo hayo yatakuwa yanaingia WhatsApp moja kwa moja, hayatakuwepo hapa YouTube. Haya ya YouTube yatakuja na yenyewe kwa wakati wake, lakini hayatakuwa na ulazima kwamba kila wiki ije video ngapi. Kwa hiyo itatokea kulingana na ratiba zitakavyokwenda. Lakini pia tumefanya mabadiliko kwenye bei zetu za mbegu. Bei zetu za mbegu ilikuwa mwanzoni tulikuwa tunauza flat rate, mbegu zote zilikuwa zinauzwa kwa bei ya shilingi 5,000 iwe ni cuttings au seedlings. Kwa hiyo kwa maana ya hiyo saizi cuttings zinakwenda kwa bei ya shilingi 6,000 Tanzania shillings, lakini pia seedlings zinakwenda kwa bei ya shilingi 10,000. Na mara nyingi seedlings tunashauri mteja aweke oda mapema, kwa sababu huwa tunahitaji kumwandalia mteja kulingana na idadi anayohitaji. Lakini pia wa cuttings anaweza akapiga simu muda wote na kwa wakati wote akapata hizo mbegu. Mabadiliko hayo hayataathiri jambo lolote katika kilimo cha dragon. Principle na kanuni na utaratibu wa kilimo cha zao la dragon uko pale pale, hauna mabadiliko yoyote. Kwa hiyo ndugu wateja, tufahamishane kwamba grupu lilikuwa bure kwa watu 150. Walivyofika watu 150, ofa hiyo ilipoisha, wanaofuata wote watajiunga kwenye grupu kwa bei ya Tanzania shillings 15,000. Na mafunzo ambayo tutaanza nayo kwenye grupu, tutaanza na mafunzo ya mbolea za asili, organic fertilizer. Organic fertilizer tutaanza kwa mmea wa comfrey na mmea wa tithonia, tutaanza kufundisha huko. Vipindi vyake vimeshaandaliwa vinasubiri tu muda wa kupanda pale kwenye.